Kwa hiyo nilikuwa nakuonyesha kwamba kila mtu ana asili yake aliko tokea. Yohana asili yake ni wapi? Alitumwa na nani? Unamjua yule unayefuatilia mahubiri yake? Asili yake ni nani? Ametumwa na nani? Ana kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Yohana alitumwa na Mungu akapewa kazi ya kuishuhudia nuru, basi kuna mwingine ametumwa na shetani, amepewa kazi ya kuishuhudia giza. Ndio maana watu wanasali, watu wanafanya hivi, wanapakaa, wanakunywa, wanaoga, lakini hakuna chochote, dhambi hawaachi. Yaani wanatembea na vibuyu vyao, dhambi hawaachi. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Yesu haiogopi cheo cha mtu. Injili ya Yesu haiogopi mtume wala nabii wala askofu wala mchungaji wala mwinjilisti wala mwalimu. Yenyewe inanyoka namna hiyo, inanyoka, inanyoka. Ni injili ya Yesu, inanyoka, haiangalii uso wa mtu, haiangalii jinsia ya mtu, haiangalii dini ya mtu, haiangalii cheo cha mtu, haiangalii mali za mtu, haiangalii umaarufu wa mtu. Yenyewe inakwenda tu namna hiyo, yenyewe inakwenda tu namna hiyo, yenyewe inakwenda tu namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu kila palipoinuka lazima pashushwe, na kila palipokuwa bonde patainuka, patasawazishwa, ili mwana wa Adamu aweze kupita. Haleluya! Hiyo ndiyo injili ya Yesu. Injili yoyote ambayo haiwezi kuwatoa watu dhambini, hiyo sio injili, ni usanii. Bwana Yesu asifiwe. Injili yoyote ambayo mkazo wake sio watu kuacha dhambi, hiyo injili ni usanii, ni mashairi haya, ni mashairi ya Andanenga, ni mashairi ya Shaban Robert hayo, sio injili ya Yesu hiyo. Injili ya Yesu ikihubiriwa, kuna pande mbili. Upande wa nuru utaifurahia kwa sababu wanaitaka nuru. Upande wa giza utachukia kwa sababu unaleta nuru na wao wanaipenda giza. Hiyo ndio injili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo msingi ni nini? Ni chanzo, ni asili, ni mwanzo, ni chimbuko. Chimbuko, chimbuko la kule ulikotokea, chimbuko la kuzaliwa kwako, chimbuko la kukua kwako, chimbuko la kuolewa kwako, chimbuko la biashara ulionayo. Hiyo biashara uliipateje? Bwana Yesu asifiwe. Biashara uliipateje? Haleluya. Mwambie jirani, hicho ulicho nacho umekipateje? Kimetoka kwa nani?